Mama baba akaparamia milango kufungua, labda atamuona. Anafungua mlango, wallahi anakutana na mtoto amelala, amekwisha kauka, amekufa muda mrefu. Amina Rabi, amina. Amina Rabi, amina, dua nitakabalia. Amina tena amina, dua ninawaombea. Uyatima ni hatari, uyatima ni msiba, uyatima ni mateso, uyatima mtihani. Jamani, mimi nateswa na mama yangu wa kambo. Mama wa kambo si mama, jamani ananitesa. Makofi ananipiga, njaa ananishindisha, na njaa ananilaza, maji ananimwagia, na tangatanga na njia huku nikiombaomba. Waislamu, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume alimkuta yule mtoto yatima, sababu gani waliapa njiani huruma? Leo siku ya furaha kwa jamaa Islamu, nijibu kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, sina baba duniani. Yatima akamjibu, sina baba duniani, baba yangu alikufa kwenye vita ya Mtume. Leo sasa minateswa, ni nani wa kunilinda duniani? Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume akamjibu, ewe mtoto yatima, sijui utakubali mimi niwe baba yako, Aisha awe mama yako, Fatuma awe dada yako. Kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, kwa nini nitakupinga? Kwa nini nitakupinga ewe Mtume wa Allah? Sina nguo ya kuvaa, sijui wapi nitakula. Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Akina mama wa leo wenye kutesa yatima, lawama mutazipata usiku kama mchana. Chakula cha mayatima, chakula chao mifupa, munawapea uwanjani na kisha kuwasimanga. Mtoto wako wa kweli halali unampea chumbani, na yatima asiseme matusi yanamfuata. Sikuua baba yako, sikuua mama yako, si uende makaburini utakuta mama yako. Na yatima analia kukumbuka mama yake. Angekuwa mama yangu duniani nisingekuwa nasimangwa. Mungu mvunja manyumba, miji ibaki visiwa. Shukuru unavotenda na wako atatendewa. Mtoto wa mke mwenzio mama, kazi yake kusimangwa. Unamweleza ya kwamba sikuwa mama yako, toka pale we mshenzi, sikuwa baba yako. Si uende makaburini utakuta baba yako. Yatima akisikia anaenda kwa babae, anamweleza babae, anamweleza babae. Sikia majibu ya baba mmilikiwa na mke. Toka pale we mshenzi, tabia mbaya ulifata marehemu mama yako.
Haya ni maisha ambayo tunaishi na wala hatulii kwa sababu tunalia tu, tunalia baada ya kukumbuka. Nitoe wito, mwanamke yoyote mwenye kumlea yatima kwenye nyumba yake, mtu yoyote mwenye kumlea yatima katika makazi yake, lau kama hataacha kumtesa yatima, wallahi ajiandae kuadhibiwa kabrini na ajiandae kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie na awape furaha mayatima wote. Mayatima wamekosa furaha, jamii imewatenga. Leo mayatima wanatengewa mji. Mtume alikuwa anagawana na maswahaba mayatima. Akitokea yatima watu wanagawana. Leo mayatima wanawekwa pamoja kama wafungwa. Mayatima wanapangiwa muda wa kula, kwamba wiki hii nzima mtakula maharagi, siku ya kula nyama ni siku moja. Watoto wetu wanakula, watoto wetu wanavaa, watoto wetu hakuna wanachokikosa. Mayatima tumewatenga. Juu ya mayatima kuna mashtaka yanatusubiri kwa Allah. Leo nakutana na mtu amebeba kilo moja ya nyama, unaenda wapi? Napeleka msaada kwenye kituo cha mayatima. Mayatima hawakuhitaji vituo, vituo ni kuwasimanga. Mayatima walihitaji waishi na sisi. Ni nani kula kituoni atambembeleza yatima? Mtoto anahitaji mapenzi. Wewe mtoto wako unamuhitaji, unambembeleza, unamkumbatia, unambusu. Kule yatima nani atambusu? Nani atambembeleza? Yatima tukitaka tuwalee, tugawane, tuishi nao manyumbani na tuwapende kuliko tunavyowapenda watoto wetu. Watoto wetu wanatuona sisi wazazi wao, mayatima hawaoni wazazi wao. Kama unadhani kufiwa na mzazi ni kitu kidogo, subiri siku moja utafiwa na mzazi. Kama wewe ni mtu mzima, mwanao utakufa, utamuacha. Kama unavyofanya ndivyo na yeye atakavyofanyiwa. Mwisho.